Kucheza robo fainali inawezekana. Inawezekana. Kwani Medeama ana pointi ngapi?
Ana pointi 4.
Al Ahly.
5.
Alafu nyingine ile nyingine inaitwa nini?
Belouizdad.
Ehe.
Medeama ana pointi 3, Belouizdad pointi 4.
Alafu nyingine 5.
5.
Alafu tukimkunguta mtu mmoja hapo tunapata pointi ngapi?
5.
5. Unajua yule nani yule tuliyecheza naye juzi alikuwa anakufa Medeama, alikuwa anakufa. Aliponea chupu chupu tu ngeke. Unaelewa hilo? Unaelewa hilo?
Pia baba yangu.
Wewe hujui. Sasa nitaongeaje na mtu ambaye hajui historia ya mchezo? Unaonaje michezo?
Maana mimi nimeona Suluhu
Suluhu imetokana nini? Suluhu nani kaanza kufunga?
Medeama
Kaanza kufunga Medeama alafu akapigwa. Hakuna goli la utata lililotokea pale.
lipo.
Lipo. Kumbe unajua, ndio maana nakwambia nguo uliovaa inakuharibia. Yaani wewe una timu nyingine alafu unakuja kuhoji timu nyingine. Yule alikuwa afya, lakini nakwambia ukweli hapa hatoki. Situkua kwao. Moja moja hapa hatoki. Yule Al Ahly kule tunakwenda kuchukua pointi. Kama sio mbili tatu tunachukua pointi moja. Hatufungi. Hatufungi. Yaani sasa hivi timu zinazokuja kwetu kama sio kichapo atatoka na draw. Lakini tuliocheza nao kwao hapa anakuja kupokea kichapo.
Belouizdad pamoja na Medeama.
Ehe, sasa piga hizo sita kujumlisha 2 8, nani atatuzidi hapo?
8.
Sisi tunaenda na mahesabu tu. Dada, yani Yanga, alafu yule aliyetutoa naye draw tayari naye tumeshamtoa. Yani yaliyotokea shirikisho ndio yanakuja kutokea klabu bingwa.
Kwamba Monastiri aliwafunga
Alafu yeye akachapwa. Ehe, aliyetufunga hapa kule tulimfunga. Aliyetoka na sisi draw kule tulimfunga. Unaona? Kwa hiyo uelewe kabisa kwamba Yanga inakwenda na mahesabu. Yale ya klabu bingwa ndio yanakuja kwenye ligi kuu. Nani shirikisho ndio yanakuja kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo bado tuna nafasi nyingi ya kushinda. Hata wenzetu wale, unajua wale tatizo ni kwamba wamekuwa kama wamechanganyikiwa. Wale uliovaa nguo kama ya kwao, kama wamechanganyikiwa. Unasikia kesi yao imeishia wapi? Kwanza nikuulize.
Kesi gani?
Ya tangazo sijui la 5-1. Wanasema sijui kuna nini, kuna
Ahmed Ally alisema hivi wataangalia na ule maamini loye wao yule kwamba kama ina makosa basi watafanyia kazi, kama haina makosa kwa haina makosa.
sasa swala ni kwamba wao wenyewe walianza kupiga kelele. Baada ya kupiga kelele wakaja wakaambiwa mna bishana nini? Kwa sababu hilo tangazo ameanza kutoa TFF na shirikisho. Wakati Yanga iko uwanjani wakaandika nembo ya Simba pale, wakaweka goli 5, goli 1 na nembo ya Yanga wakaweka goli 5. Nani ameanzisha? Si TFF na bodi ya ligi. Sasa Yanga ndo wanatumia hayo yaliyoandikwa pale, sio wao walioandika. Ndo wanatumia yale yaliyoandikwa uwanjani, ndo wamechukua yale. Yani wale kama wanakopi na kupaste. Mwanzilishi ni TFF, mwanzilishi ni bodi ya ligi, kutoa kwamba Simba kafungwa 5 na Yanga kafunga 1. Na ukitoa hiyo lazima kuwe na maandishi. Wewe toa kwanza bwana. Mafala huyu. Funika kuna. Unasikia bwana? Kwa hiyo haya maisha yanakwenda hivyo, lakini swala ulioniuliza kwamba kusonga mbele, Simba anaweza kusonga mbele, Yanga ana uwezo wa kusonga mbele. Swala tu ni karata zitakavyochezwa, ila wale wana kitete. Yaani walishajua kwamba kwa sababu wanaingia wanacheza shirikishi.
Mchezo mpira mkubwa sana ameucheza dhidi ya Wydad juzi.
Naam?
Mpira mkubwa sana amecheza.
Nani? Wamecheza mpira mkubwa ukoje? Maana mpira mkubwa sijawahi kuuona. Ukoje?
Uone hata wachambuzi wanaongea kwamba sasa hivi Simba imebadilika
Wachambuzi nao kama wewe tu. Kwani kuna mtu ana cheti cha uchambuzi pale? Wewe mtu unachukuliwa hapa tu unaambiwa unajua kuongea kuwa mchambuzi. Hata kesho mtu anikuta na kuwa mchambuzi. Watu wana Google wale, alafu wanakuambia mpira mwingi. Mpira mwingi wapi bana? Eti mpira mkubwa umetengenezwa na nani huo mkubwa?
na Simba.
Na basi wao umetengenezwa na Mo. Yaani wale wamekuwa wahuni wanasema oh Mo aondoke, wanaweza kuendesha timu. Nilimsikia juzi Masatu, oh tulikuwa sisi hatuna Mo lakini tulifika sijui nini. Masatu. Yaani mambo ya utotoni kwako ulivyokuwa unatembea kuvaa nguo ndo unataka kuvaa mjini hapo, ukae mjini hapa bila kuvaa nguo. Sasa hivi maisha yamebadilika.
Yule ni ndugu yangu Masatu, yani nilimhurumia sana, yanayosema ile oh, atoke Mo atoke, sijui Mo ni mwekezaji, sijui nani GSM, sijui ni mtu wa kutoa hela tu. Sasa mwekezaji anatoa mawe. Yaani nitaka siku hiyo niwepo nimuulize mwekezaji anatoa mawe? Tena anamuuliza nani mwandishi wa habari kama wewe, eti mwekezaji alafu na huyu anayetoa hela nani mwenye uchungu wa timu? Anasema mwekezaji. Mwekezaji ana uchungu na timu, alishawahi kuzaa. Yaani mimi nashindwa kuwaelewa hayo wanaoongea kwenye vyombo vya habari. Swala ni kwamba Simba wakae watulie, nafasi wanayo ya kusonga mbele. Yanga wakae watulie, nafasi wanayo ya kusonga mbele, kwa sababu hazijaachana pointi nyingi. Ukimwangukia mtu pointi 3 umeruka timu mbili, uko ya pili, na yule mwingine naye ana wasiwasi. Kwa hiyo ni mbio, yani hizi ni mbio ambazo hazina tabu kabisa. Waache kukaa kuzodoa viongozi, sijui Mo aondoke, Mo afanye nini. Mbona walikuwa wanashinda wasimu Mo aondoke? Leo hii ndo anakumbuka bilioni 20 ambayo Mo hajatoa.
Wewe kuhusu hiyo.
Mimi yani kwa kina niuma sana. Mo amejituma sana. Anatumia hela yake kuwasaidia nyinyi. Lakini leo mnaanza oh Mo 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 Mo. Mnalia kama vyura bwana kwenye mito. Mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo swala ambalo linakuja ni kwamba muwape ushauri watulie. Watulie.
Umetisha.
Ni kweli, yani hatutakiwi kuwa na morali ya yani mwemko wa mpira. Tunatakiwa tuangalie hawa watu walioko kwenye uongozi wa mpira wanafanya mambo makubwa sana, unajua hawalali kama Hersi halali kabisa, na mpaka CAF imejua, shirikisho imejua, nani TFF wamejua, mpaka nani hapo si wameshapewa cheo hapo. Wenchi zote wazungu wamekaa pale wanakuna vichwa wakasema Hersi wewe unafikiri nini? Na kura iliharibika moja tu ya Simba. Kura iliyoharibika ni moja, alikuwa anazoa kura zote lakini moja tu na ni ya Simba.
Ya nani huyu mweupe kama mzungu nani?
Sijui ndio aliharibu kura. Amu nasema nyinyi mimi simjui jina. Kwa hiyo hajui kusoma na kuandika, sababu kabla ya kupiga kura unapewa maelekezo. Hakutaka tu. Usipotaka mtu aliyekwisha barikiwa amebarikiwa tu. Wewe usiku wa leo umerogwa na wachai kama 88, lakini kwa sababu Mungu alisema uamke unaamka tu. Ila kama Mungu amesema usiamke, wachai wanakuzingia unauamki. Sasa Hersi ndio yuko pale sasa. Na ni chombo kipya kimeundwa. Lakini watu wote, vilabu vyote vikasema wa kuongoza ni huyu kijana. Hawa wazee jamani wang'atuke. Aliwahi kusema nani hayati Mwalimu Julius Nyerere, wazee wang'atuke. Kwa hiyo ndo akasema yeye anani. Kwa hiyo jamani, mimi naombeni mwambie hata wengine wapenzi wa mpira kama mimi, Simba bado ana nafasi, Yanga bado ana nafasi, ila sisi washabiki tuache miemko. Watu pale wanatoa hela zao na hela zao zinawauma. Ushindi, kushindwa, kutoa draw ni matokeo ya mpira. Lazima ukae unaangalia. Sio mke wako anabeba mimba unaanza kununua nepi. Mtoto anaweza akafia tumboni.
Nafaa mwenyewe.
Ndio hapo sasa. Sasa kama mtoto akifia tumboni nepi utavaa wewe? Wewe unatoka umeshajihakikisha kwamba mimi leo unashinda, anashinda. Na yule aliyekuja naye anasema anashinda. Sawa? Naye anasema anashinda. Ndio maana wakaweka mechi za ugenini na nyumbani. Nyumbani unacheza kwa kujiamini zaidi. Ndio maana nasema wale watu waliotuzingua kwao kule, hapa tutawazingua. Kule ugenini kule lazima watuzingue na tunatumia nguvu. Si unajua Yanga wanawazingua ugenini, lakini Yanga wanazingua na wanapata point. Kwa hiyo jamani, nendeni mkawaambia hayo, bado tuna nafasi kubwa sana ya kusonga kwenye haya mashindano. Tusikate tamaa. Hawa wanaopiga piga maneno ya kugombana gombana nini nini ndo wanaleta tabu. Mpaka wanachanganya hata viongozi sasa. Wanaanza kumwambia kocha panga huyu hapa. Kocha mnapowaambia viongozi nao mnaambia kiongozi atoke. Kocha uenda panga huyu tushinde. Acheni watu wafanye kazi. Ushindi utakuja. Kama hautakuja tujipange mwakani. Kwa sababu mwakani Yanga anaingia tena kwenye mashindano haya. Yaani mashindano yote yanayotolewa na nani na CAF sasa hivi Yanga anaingia yoyote, hata yale ya mchongo yale waliocheza wenzetu. Lile shindano la mchongo lililocheza wenzetu, Yanga anaingia. Yaani mwaka huu kila kitu tunachukua. Tumewachia tu ngao ya hisani. Angalia timu zote mpaka Ulaya. Bingwa hakuna aliyecheza na mbao.
Watu wamegundua wanaleta panya ndani ya ofisi. Yanga wanasafisha ofisi, ndio maana wamewachia Simba mbao. Sasa hivi tunasubiri tuanze na ya ligi, tukitoka tunaingia Azam, tukitoka tunamaliza. Na mambo yamekwisha dada. Kwa hiyo mkae mkijua kwamba sisi tupo na mipango endelevu chini ya Hersi Said
Umeua.
Engineer na GS.